Tuelekee kwenye taarifa ya kushangaza mtazamaji, ambapo wenyeji wa Bobasi kaunti ya Kisii wamepigwa na butwaa baada ya jamaa aliyezikwa yapata mwezi mmoja uliopita kujitokeza tena.
Na hii ni licha ya familia na hata mkewe kusema kwamba mwili uliozikwa ulikuwa wake.
Kijiji hicho sasa kimepanga kufanya matambiko maalum kabla ya jamaa huyo kurejea nyumbani na hata mwili wa aliyezikwa kufukuliwa.
Na Crispin Otieno alienda tena katika boma hilo ambalo linaomboleza na hii taarifa yake.
Katika kijiji cha Nyaboterere maeneo ya Nyamache kaunti ya Kisii, wenyeji wameachwa vinywa wazi baada ya mwanaume waliyemzika baada ya kupatikana katika makafani ya City jijini Nairobi kujitokeza akiwa hai. Meshak Nyambane Ondabu mwenye umri wa miaka 28, mwanabodaboda anayedaiwa kuzikwa hapa, alijitokeza jana akisema yuko hai na kwamba alifungwa jela kwa siku 40.
Ilikuwa siku ya Jumanne ambaye mwezi wa pili tarehe 14 nilitoka kawaida kuelekea kazi yangu, ambayo tulipatana na customer nikampeleka town, tukapatana na askari wa City Council wakanishika wakanipeleka kotini.
Mmoja akakuja akasema huyu ni Mishak. Na huyu mmoja akatuambia kama mtu anakufa anaoza namna hii, sasa kama anaoza namna hii tutamjua kabisa. Lakini sasa angalia, akamfangusa namna hii, tukamwangalia kwa meno tukasema ni yeye.
Katika hafla ya mazishi iliyoandaliwa hapa, wenyeji wanatuelezea jinsi walivyogharamika kuiandaa.
Hata sisi tulihuzunika sana, tulienda mazishi, tulienda msafara. Hata mimi nilinyesewa kutoka Keroka tukiwa na hii mwili, tukaleta mwili tuweka kwa nyumba. Ingawa hatukuona mwili, mwili ilikuwa imeharibika, hata tulishangaa.
Hadi mchango tulifanya kila kitu. Yeah, tunaomba tu wasamaria mema watoe msaada kwa hii familia ili waone vile watagharamia hadi nyumba. Sasa unajua nyumba kwa mila lazima ibomolewe.
Kwa sasa wameanzisha tena mpango wa kuchangisha fedha za kuufukua mwili uliozikwa hapa, kisha wafanye matambiko kwa mujibu wa jamii ya Abagusii.
Mwili ikitoka tunalete kondoo ile ndume nyeusi, tuchinje, tumwage damu, tumwage ile nini tunaita rituli kwa Kisii, ile tumbo kubwa kubwa tuweke ndani, na ile kichwa ya hapa juu tutoe tuweke ndani, ndio tufunike. Sanduku ya kibaki hapa ni kuchoma.
OCPD wa Nyamache Kipkulei Kipkemoi akizungumza na runinga ya Citizen kwa njia ya simu amethibitisha kwamba wangali wanasubiri idhini kutoka idara ya polisi kutoka Nairobi ya kufukua mwili uliozikwa hapa. Ni mwezi mmoja tangu mwili ambao uliaminika kuwa wa Meshack kuzikwa katika kijiji hiki na hata nguo zake zote kuchomwa kuashiria kwamba hawatawahi muona tena. Hii leo taswira ni tofauti kabisa, kwani wenyeji sasa wameanza mpango wa kumkaribisha tena nyumbani na vile vile mpango wa kufukua mwili huu na kuusafirisha hadi jijini Nairobi. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Bobasi, kaunti ya Kisii.
Na Meshak alikuwa maeneo ya South B jana.
Yeah.
Kizaazaa katokea, kila mtu anakimbia.
Watu walimuona kila mmoja miguuni ponye.
Lakini kuna kitu cha kujifunza kwamba tuwe na umakini kabla tuhakikishe kwamba huyu ndiye ambaye ni mpendwa. Ndio maana nasema kwamba sura alikuwa kwa iangalilike, lakini walibahatika kumtambua kwa meno pekee.